Ebana, huu mwaka tumeshuhudia birthday za watu maarufu mbalimbali. Kwanza kabisa ikawa birthday ya mama mzazi wa Diamond Platnumz tarehe 7 mwezi wa 7 pale, na tukaona jinsi ambavyo watu mbalimbali wamejitokeza na wamesherehekea vizuri kabisa kwenye birthday ya mama Dangote, na baada ya hapo kukawa kuna birthday ya Tanasha Donna, na baada ya hapo birthday ya Paula. Na kiukweli kabisa Paula alisherehekea vizuri, yeye pamoja na Marioo moja kwa moja waliondoka Tanzania na kuelekea Dubai kwa ajili tu ya kusherehekea birthday ya Paula, na alikuwa anatimiza miaka 23 kama sikosei. Sasa hivi ni birthday ya Kajala, na pengine hii hapa ni birthday ya pili Kajala tangu awe bibi rasmi kabisa. Hivyo ni birthday nzuri kabisa na ni event ambayo alikuwa anasubiri kwa muda mrefu sana. Sasa kuna kitu ambacho kimeonekana kwenye birthday hii ya Kajala na kila mmoja ameweza kuongea kivyake. Kajala hajapata love, watu wengi hawajamuonesha love na hawajashow ile kumtakia heri ya birthday na vitu kama hivyo. Ni tofauti kabisa na miaka ya nyuma, akina Harmonize, akina Rayvanny walikuwa wanamtakia heri ya birthday na vitu kama hivyo, lakini this time imekuwa tofauti kabisa na kila mmoja anajiuliza kwamba Kajala imekuwaje sasa hivi, ni kama watu wengi wameisusia birthday yake, yani kwamba haijaona vibe kama vile siku za nyuma. Siku za nyuma ilikuwa ni birthday nzuri kabisa, alikuwa anasherehekea vizuri kabisa birthday zake na vitu kama hivyo, lakini this time imekuwa tofauti kabisa, na watu wengi wanasema kuna nini ambacho Kajala aliwakosea labda wasanii wenzake. Mbona sasa hivi ni kama watu wachache sana ambao wamemuishi ukilinganisha na siku za nyuma. E bana, tukutane hapo chini. Mimi naitwa Hansi. Utaandika komenti yako yoyote kuhusiana na kitu hiki ambacho kimemtokea Kajala kwenye birthday yake, kwa sababu inaonekana kabisa na yeye ana hamu na jambo hili ambalo limemkuta. Nikushukuru sana, uwe na siku njema.